Need to have our morning conversation. So yesterday, as we went on talking about our topic of the day, this lady called in and sought King'ang'i's advice. I told you we are going to discuss this today. So we are now turning into Patanisho. Are you ready to go?
Nani, niko na swali kwa sababu yeye ameolewa. Naomba unisaidie, niko na mume wangu ambaye mentor wake ni pastor wa kwangu. Tumeshiriki pale miaka 10. But huyu pastor nimekuwa nikisikia story kwamba huwa analala na wanawake pale kanisani. Lakini sijawahi amini. Sasa hii Sunday ilipopita aliniita ofisini nipeleke kitu kwa ofisi. Sijui venye ili happen, venye mkono yake mmoja ilifika kwa matiti na nyingine ikafika huko chini.
Kiao.
Sijakuwa na amani na imenishinda kuambia mume wangu, manake my husband look up to him as a mentor for 10 good years. So kumbe it's true hao mapasta zenye huwa ninasikia kwamba wanakula kondoo, it is true.
Okay, now forget. I don't know why she was asking King'ang'i for advice. I've got no idea why. Leo ni patanisho. Aambie bwanake ama simwambie Kiangai. But seriously, ladies, if someone's doing this to you and your husband knows them, do you tell him? Do you tell your husband when someone he knows is katiaing you, making moves at you? How she was grouped. Let's start there. By the way, that pastor, I wish she told me his name. I'd have gone there right now with the police. How she was grouped. She didn't know what to tell the husband. Why she's not telling him, I don't know. Because if I was her, I'd go to him and tell him right away. But if a man is katiing you and your husband knows him, maybe even they are friends, would you tell him? Hebu kuja hapa tupige patanisho. Joel Chebet really saying if King'ang'i will not laugh like a ghost. Badilisha topic. Oh, guy, I swear, Joel, you've made my day. But what would you tell him? Let's be very serious. There are a lot of women who go through harassment by men who their husbands know. Do you say or do you keep quiet? And has it happened to you? Because I want to hear your story. Sabul Arab Sabul, good morning, saying that lady knows how her husband will react when such issues are raised. She'll have think of the outcome. Wacha anyamaze asimwambie. Me, that pastor, I want to know his name, by the way. My question is, if you're nyanyaswa by someone known to your husband, unakatiwa by someone your husband knows very well, what do you do? Angela Muthenya Nyakinyo, good morning. Said, mimi siwezi ambia omu husband that another man is doing anga what. I can't. Nitasema tu ni plan B, imejileta. There comes a time when the unexpected comes and you'll need that plan B. Yeah, Giao, Aki Angela. What advice? What advice? Guy. Governor Kahua, good morning, saying, dear man, if your pastor is doing something to your wife while you're busy requesting him to save your marriage, do something to his wife as well. Dear Governor, way, I swear. What do you make of it? Hello.
Hello, Mr. Maina.
Good morning.
Nimesikia story yako kuanzia jana. Hiyo ni goma.
Hizo ni goma.
Mimi siwezi penda mambo kama hiyo. Mimi bibi yangu nikisikia kama ako na mambo kama hiyo, kwangu hawezi lala.
Kwa nini? Na si sababu yake?
Hiyo ni goma pastor. Siku hizi wako na mambo mingi sana.
So bibi yako akikuja kukuambia pastor anamsumbua, hawezi lala kwako?
Hawezi ona muthenya ona umwe, aende kwa huyo pastor amweke mikono kabisa mpaka na huko ndani.
I swear, I swear, Wakenya. Hello.
Hello, Maina. Good morning, Mr. Maina.
Good morning, how are you?
I am doing very well. King'ang'i leo ameamua alale.
Leo ameamua wacha alale leo.
Anyway, Maina, huyu mwanamke tuanze hapa. Huyu mwanamke awache kutupima akili, Mr. Maina.
Kwa nini?
Number one, if a woman wants you to touch her, she will let you touch her.
Aha.
That is the first thing you should know. Wewe angalia huku nje, wewe angalia makanga akiguza msichana saizi vile msichana atapiga nduru. Huyu msichana aliitwa na mchungaji akaenda kwa ofisi Akaketi, mchungaji alikuwa ameketi upande wa ile meza na msichana ameketi upande hii. Mchungaji akaamka, akapiga steps zake 50, akafika mahali yuko. Msichana aliona hiyo movement yote. After kuona movement yote, Maina, msichana akasikia mkono upande wa juu ikiguza material. After ameguzwa material, akaona material inaguzwa vizuri, akaamua anyamaze. After material mkono moja, mkono ingine ikaanza kuguza huko chini, akaanza kufurahi. Na ndio uguze msichana anyamaze, inamaanisha anataka.
Inamaanisha anataka.
Anataka. Kwa hivyo huyo msichana awache kutupima akili, sisi ni watu wazima kabisa hapa. Awache kutudanganya. Alienda huko akijua kenye anaenda kufanya. She knows what she wanted. That is why she kept quiet, and up to now she hasn't told the husband. And if suppose the pastor calls her right now and tells her, "Come back, bring for me a loaf of bread," she is going to take the loaf of bread, inclusive of milk from her own. Ametumwa mkate, yeye ataleta mkate na aseme mkate huwezi kula peke yake.
Kunywa maziwa pia.
Hey. Na ukikunywa na maziwa pia, niko hapa nitakusaidia kuteremsha hii. Huyo msichana awache kutudanganya na asipige simu Classic 105 kutuambia upuzi kama hiyo tena.
Asante sana. I swear, Kenyans, what do some Kenyans eat or drink in the morning? Seriously? Okay, what's your opinion? Kanga Justin Kanga, good morning, saying pastors are at the top of the predator's pyramid. You take your marital mishaps to him for guidance. He uses the same information as a stepping stone to your wife's crotch. They are all-time scavengers. Atoke hiyo kabisa. If someone was nyanyasa in you and it's someone your man knows very well, would you tell him? Would you? Governor Kauyo saying to all men, I'm here to insist that you should stay away from another man's woman. Keep off, even if she's as attractive as a star or as succulent as a berry. Stay away. You will be killed and we shall use you as a lesson to the rest. Ah, Kiangai. Hello.
Hello, Maina.
Good morning.
Huyo mama asiseme huyo mtu alimshika matiti akajikuta mkono iko huko chini na mama akanyamaza, 'cause vile anaongea ni mtu mature enough, sauti yake. Mbona hakuscream? Ninakubaliana na huyo ndugu ambaye ameongea saa hizi. Huyo mama wache kupima watu akili. Ninaweza kukuambia saa hizi mimi mwenyewe niko na boyfriend na saa ile tumejamishiana na yeye akuja niambie ananitaka, huwa nina scream, namwambia na nita scream zaidi mpaka naambia toka, taki enda, utarudi kesho kama nimetulia. Na scream mpaka neighbor anasikia. Na ni my boyfriend ambaye analipa mpaka rent, bado huwa na scream saa zile simtaki totally, unaona?
Hold on, hold on. Your boyfriend akikutaka na we humtaki, akikuguza una scream.
Na scream sababu labda alinikosea jana yake na amekuja na hajani apologize, alafu ananitaka na force, alafu namwambia haitawezekana hivyo.
So Una scream mpaka maneighbor wanasikia?
Unasikia? Vizuri sana, ndiye ajue hawezi kuwa ananionyesha madharau, alafu kesho yake anakuja ananiambia anataka tulale. Kwani ni chakula ni lazima? So huyo mama asitudanganye. Huyo mama ni mtu mzima. Mbona hakuscream? Mbona hakuscream? Hakuna evidence hapo. Unaona, ange scream kuna mtu angesikia pale nje. Unaona? Huyo mama anataka kupima watu akili.
Asante.
Anataka kupima watu akili sana tena sana. Unaona, ndio tunajua kuna mapastors hufanya hivyo, but mtu uscream.
Okay.
Vile nimekuambia mi my boyfriend analetanga kichwa, tunajamishiana, anaenda, kesho yake anarudi anakuambia twende bed, twende bed na nani? Na hujaniomba msamaha. Kwani ni chakula ni lazima?
Na una scream mpaka maneighbor wanasikia.
Vizuri sana, na yeye ndiye analipanga rent na ananunua chakula na bado mimi huwa na scream. Sasa huyo mama alikuwa anaitaka, ndio sababu alinyamaza.
Asante.
Wache kutupima akili. Huyo mama anakaa ni malaya, ni kujifanya anajifanya.
Thank you. Nima. Yani, just when I thought I'd had it all. When I thought there is nothing that can ever surprise me. Guy. Hello.
We know how this Women react. And the moment, we work in offices.
Yes.
The moment a woman can put a facial expression that can completely tell you she's an nonsense woman. Kidogo tu hata unapata ile ati unataka kumwambia story ya sijui nini, you cannot dare because of the facial expressions and how she conducts herself. But hiyo yake ya kutuambia pastor alimshikilia, sijui aambie bwana yake, sijui nini, ni vile anataka kuwa anajificha, anaenda huko, so anajua akianza kuambia bwana yake
Atazuiliwa.
Atazuiliwa. So that's why she's just keeping quiet, ndio akuwa ana sneak. Nasikia jamaa akisema ati akiitishwa mkate atapeleka mpaka maziwa na atawacha maziwa, hata atapeleka Blue Band ya kupaka. Okay, good day.
Asante sana. Have a good day too. Okay. Hello, Classic 105.
Hi, Maina.
Good morning.
How are you?
I'm fine.
My mind is doing rounds. I'm just wondering. This lady was delivering a parcel or something.
Yes.
How much time did she take in that office?
I do not know. I'm trying to wonder.
Exactly. For a man to take that time to rise from his desk, walk all the way to her, touch her boobs and go down there.
Yes. Yeah.
Come on, Maina. Let's be real.
Yeah.
This lady must have taken a lot of time in that office.
Yeah.
The conversation must have led, or she was dressed in a manner to suggest.
Yeah.
Do you understand me?
Yes.
So even in court, if you want to sue someone, this and this person did this to me, there is a lot of reasonable doubt to that effect.
Aha.
Do you understand what I'm saying?
Yes.
She could end up incriminating herself. She may have seduced him.
By the way.
Come on, man. So as much as she's thinking how to break the news to her hubby, she should be asking herself those difficult questions.
Okay.
You feel me?
I feel you.
Thank you, Maina. Have a great
Thank you very much. You too.